Naam, swadakta kabisa mtazamaji, dakika 2 zimesalia kuweza kutimia saa 2 kamili. Shukran sana kwa kuweza kuichagua runinga yako na enzi ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo kwenye mpango mzima wa Kudzacha. Kumbuka ni kipindi cha kipekee cha kijamii ambacho hukujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12:30 thenashara hadi majira ya saa 3 asubuhi, na huwa ni kipindi ambacho kina vitengo vitatu: taarifa ya habari, mambo bayana, alafu sehemu kuu ya mduara wa Maliwaza ambapo tunaangalia masuala mengi katika jamii na tunajaribu kuyaleta katika mduara, na imani kwamba mtazamaji, punde tu baada ya kumaliza kipindi huwa kuna mmoja ama wawili au watatu ama hata milioni wamefaidika kutokana na mchango ambao tunauzungumza hapa ndani ya studio. Lakini kabla tuingie kwenye mada, ambapo leo hii tunauliza ili ndoa iwe thabiti idumu, ipo haja ya mke na mume kuwa huru? Lakini kabla ya hapo, wacha niwaamkie wenzangu ndani ya studio. Katikati tunaye Bi Maliwaza mwenyewe, ambao sehemu hii ndio ikatajwa baada ya jina lake. Mama, shikamoo.
Naam, marhaba, niko chonjo kabisa.
Uko chonjo? Umesema usiguswe. Watu wasiguse mlima, wasiguse CDF, hata Maliwaza umesema usiguswe.
Ah, wasiguse tu KBC, ndio nalia hapo na ndio nalala hapo na ndio naishi vyema kwa uwezo wa Allah.
Ehe. Lakini uko salama kabisa?
Niko salama kabisa, nashukuru. Wewe tu kutupweza, twakutafuta upatikani. Umekuwa almasi mtoto wangu.
Mimi ukinikosa wewe nitafute tu pale Radio Taifa utanipata.
Oh.
Ukinikosa huku Studio B, nitafute pale Radio Taifa utanipata.
Malumbano amekuzidi eh?
Vile vile pia pembe zenu kushoto niko naye hapa Abdullah Mambo, ananiambia yeye yuko sawa. Leo amepiga blazer nyingine kali. Hii blazer ni ya Amerika ama ni wapi bro?
Baba, hino ni ya Kenya hii. Walai nakwambia.
Kenya hakuna kitu kama hichi mjomba bana.
Baba ipo. Nakwambia ukweli.
Ah, bana.
Ulivyokuwa huko aliniambia ile simu ulimtumia na ukimpigia simu pia anapata katika hiyo simu yake, si shida kushika ati simu. Sasa nikasema mbona waleta zawadi kwa kuficha ficha?
Aha. Ficha. Mjomba una hakika mimi?
Walai tena.
Sio yule dada nitakuona naye.
Nani? Ni tu.
Mbona haruka?
Sitaki moto.
Ngoja nikuulize, kwani niangalia?
Wawe.
Si labda ni dada akukuita Mike Abdalla, labda ni Gladys, labda ni Njoki, labda ni Doti.
Unajua siku hizi unatetewa na watu wengi.
Ndio.
Wewe bana, nakwambia siku hizi wanatetewa. Wewe bana nanitetea. Wewe nakupigia simu zingine haupo, mjomba njoo unisaidie. Haupo uko Amerika, nani atanisaidia? Mama naye hapatikani vile vile.
No, mtazamaji ndio mambo.
Ana uhuru, ana uhuru kama mada ameanguka nao na mada, una uhuru.
Nakwambia sina.
Ndio. Mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo, lakini vile vile pia unaweza ukashiriki nasi. Kipindi hiki unaweza ukakipata kwenye YouTube yetu channel KBC Channel 1, nenda pale, kipindi hiki kiko live, na vile vile pia mtazamaji, kurasa yetu ama ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV unaweza kutupata, hashtag ni Kudzacha. Na msikilizaji, ili ndoa idumu, tunauliza lazima kuwe na uhuru wa mke na mume. Na tukigusia tu katika kupiga piga jaramba hapo, umesikia kwa Abdalla hakuna uhuru, lakini tuyaache hayo. Mama, wanasema kwamba ili ndoa idumu vizuri kusiwe na masharti mengi, kwamba we kama mke umwambie mume ni hivi na mimi kama mume nimwambie mke ni hivi, kila mmoja apatiwe space yake.
Naam.
Sijui swala hili unalionaje mamangu?
Kimimi kufata na mwelekeo wangu na nilivyokuwa na nilivyofundishwa, hakuna space.
Naam.
Inataka mnakaa kwa mduara wenyewe, mnatengeza, mkitengeza constitution yenyu ya kwamba tutaishi hivi, tutakwenda hivi, nikitoka nitaitisha ruhusa kwako, na wewe pia ukichelewa utaitisha ruhusa kwangu. Huo ndio uhuru, kwa sababu tukileta ati vikwazo hivi vya uhuru, wewe uje na mchumba wako kama vile ulivyosema, si mchumba wako, rafiki yako. Roho ni ile ile, hatujatolewa nyongo, sote tuna hisia. Unapomwona mume wako ama rafiki yako ama mchumba wako akiwa na msichana yoyote, roho tayari imekwenda, mnajuana na labda mna uhusiano.
Kweli.
Kwa hivyo tukileta hiyo ati wewe uje ndani ya nyumba na rafiki yako kwamba ni msichana mnakuja naye, na mimi unipe nafasi nije na mume wangu, Tuko tu ndoa, tumeharibu penzi, tumetia penzi sumu. Kwa sababu nikisema hivyo tunatia penzi sumu. Penzi ni kidonda, hakitaki kitoneshwe. Unapokitonesha yanazuka mambo mengi ambayo yale hatazibika. Kwa hivyo sio uhuru wa kuacha mupite mipaka. Uhuru ni nyinyi wenyewe mkae chini mwambiane, tumekubaliana na tumesema tutaoana, tuishi kwa uzuri. Hebu niambie kile unachokipenda, tamka, na mimi kile ninachokipenda nitamke. Na kukitokea kosa usililalie, ulieke kifuani, maana unavyolilalia likiwa kifuani, ati mimi nimekwenda sokoni nimechelewa, huja niamini. Sasa hapo ndio unataka tuwe na uhuru na iwezekani. Unaniamini mimi nikienda tu, swali lako ni la kuniuliza mbona umechelewa, na mimi kama mke swali langu la kukujibu sio nikutoe ufike kwa dhana ya kufikiria nilichelewa kuna hivi na hivi. Unakuja tu kimasomaso, nimechelewa kwa sababu usafiri, ama nilichelewa nilikuwa nangojea mboga fresh zije, kwa sababu mume wangu sitaki kukupikia. Unaona bado unaganga lile penzi, sitaki kukupikia mboga zilizolala, sitaki kukupikia samaki ambao wamelala. Nikileta nikimpika akiharibika, hutaona ni samaki, utaona mimi sijui kupika. Pale umemsafisha nafsi yake, atajua ulichelewa kwa sababu ya jambo fulani. Na wewe mume unapokwenda mahali popote ujue utachelewa, huu ni mwenzako tu, si ati akupe uhuru ati wa kukufungia wala nini. Mjuze mapema, leo mimi nitakwenda maskani, waziwazi ajue mume wangu yuko maskani. Umwambie niko maskani kidogo, na kina Okinyo pale, nina kina Oye, tunajadili mambo mawili matatu ya kiume, ambapo saa ingine tunaongea muhimu, patatokea biashara, mke wangu. Kwa hivyo wewe usinsubiri kula, usishinde ukiningoja na njaa, kwa sababu nitachukua muda kidogo. Sasa pale ni hiari ya mke kama atakula ama atakusubiri, na kukusubiri ni vizuri, bado atakuwa ameganga lile penzi lenyu. Kwa hivyo katika penzi sioni liwe na uhuru, manake ukiliweka uhuru umelivuruga.
Okay.
Manake ndoa ipo, lakini penzi ndio kielelezo cha kushikilia ile ndoa. Kwa hivyo ukiliwekea masharti, o Rashidi, leo mbona umechelewa? Kwa nini hukuniambia utakuja? Kwa nini? Na wewe unachukulia usiniulize, mimi ni mwanaume tayari, unachokoza penzi lako.
We, sisemi kitu mtazamaji, ni kauli yake Bi Maliwaza, anasema hamna cha freedom hapa, ni utii. Mjomba, umemsikia mama?
Naam. Tena namuelewa. Yaani kwa unaga ubaga, kinywa kipana.
Ehe.
Na amesema ukweli sana. Watu wengi wajua wanajiuliza kwamba ndoa wakati mnafunga pingo la maisha. Unajua watu huwa hawaelewi pingo la maisha nini. Sasa hivi mjomba, mimi nikitekeleza jambo la uhuni hapa, wale askari wako pale langoni, wale majeshi watakuja hapo, ndio utajua kwamba ni wanyama. Wataninyanyua juu juu. Alafu kabla wanirusha kwa gari na wanakuambia kwamba watanipiga pingo. Ya kwamba hiyo kumaanisha kwamba sasa hivi wewe uko chini ya ulinzi, wewe ni mhabusu, wewe una uhuru. Sasa katika ndoa, wakati ambapo wewe umeingia pale katika ndoa, unajua watu wengi husema kwamba mwanaume anaoa fulani. Ndio katika dhana tu ya hapa na pale nimeoa fulani. Lakini kiini chake, ukitafsiri kiini chake utakuja kupata kwamba ni mke anamuoa mume. Kwa sababu gani? Utakuja kupata kwamba zile masharti anatoa mwanamke ndio zinatumika kwa ile nyumba. Kwa mfano mjomba, wewe ukija kwangu unaniomba viatu, mjomba nilinunua mimi, lakini siwezi kukupa mjomba bila idhini ya mke wangu. Sio kupenda kwangu. Kwa mfano nina baskeli ile Black Mamba zile kubwa kubwa, mjomba. Umekuja kuniomba baskeli na kuambia kwamba mjomba, samahani, nitakupatia, ngoja kwanza kuna kitu nafanya nitakupatia. Hamna kitu ninachofanya, nataka kumuomba ruksa. Na mwanzo lazima niangalie vipi nitamuomba yule. Lakini ukipitia kwa mke wangu unataka kitu fulani, ni rahisi upate. Ina maana ya kwamba ukiangalia tafsiri ya ndoa ya kwamba wanawake ndio wanaoa. Maanake pale unaishi chini ya sheria aliyotunga yule mwanamke. Na mwanamke hufurahia sana akiona kwamba atunga yeye.
Sheria mumetunga nyote ama amezitunga mke wako?
Mwanamke ni Wajua ya kwamba Mwenyezi Mungu kuna kitu kitufe aliweka ndani yako ambapo akibonyeza mwanamke wewe unakuwa Mr. Yes, hakuna no. Kwa hivyo.
Muna no nyingi sana tena capital.
Hakuna no. Ni yes. Sasa hapo ndio maisha itakuwa sawa. Na ukiangalia ndoa kama hizo ndio huwa zinafaulu. Ndoa kama hizo ndio kuwa na baraka. Ndoa kama hizo ndio ndoa ambaye Mungu anaona, maana inakuwa na utulivu. Mwanaume akienda kwa kanisa wakati anaokoka, anaimba, anapiga magoti chini, analilia Mwenyezi Mungu. Nakwambia kwamba mhubiri anafurahia sana kwa sababu mwanaume amekubali kuvunjika, amewacha yule udume wake. Kwa hiyo katika ndoa pia vile vile mwanaume akikubali ya kwamba mke wangu umesema vipi tutekeleza haya maneno hivi, basi hiyo ndoa kwa kusema kweli huwa inakuwa kubwa na inazidi kunawiri, kwa sababu mwanamke ni kiongozi mzuri sana katika nyumba. Akiwa katika nyumba zile sheria akitoa anajua, maanake anaona mbali. Kuna kitu Mungu aliyopatia akili fulani, Mungu alipatia mwanamke ya kuhisi kitu ambacho inakuja kutokea mbaya. Akikwambia kwamba wewe bana, huyu ni mjombako, vile wewe sasa mjombangu, wewe ni mjombangu, ukija kunitembelea, mjomba wako alikuja hapo, kuna mke wangu anakukaribisha, ujue ya kwamba basi wewe ashaona picha, wewe sio kuruka njia, wewe nakwambia viwanja hauruki, wewe unywi pombe, wewe uvuti sigara. Anaangalia maisha yetu, uhusiano wetu ni vipi, ni biashara biashara. Lakini ukiona kwamba unakuja kunitembelea, mke ananiambia mimi huyu rafiki yako hata ulikuja na kusema mke wangu fulani alikuja, mjomba alikuja hapa na mbona kuniambia? Wewe ulimwona wapi? Hujue ya kwamba hakupendi, hakutaki. Lakini ukiona kwamba kaa mjomba karibu keti, ananipigia simu, jamani mjomba ako hapa, lakini jamani usitie shaka, basi ujue kwamba huyo ni mtu mzuri. Kwa hiyo kuna marafiki wengine ambapo unaona mke anaweka masharti sasa kwamba anakufungia, anaangalia ndoa yenu itakuwa vipi, anaangalia kwamba huyu ambaye unatembea na wewe atakuwa na kuonyesha kwamba vile wewe ulienda Uingereza, anasema kwamba wewe pia utanishika mkono nipeleke Uingereza. Unaona masuala kama hayo. Lakini kama unakwenda pale katika baa tukatwende tukabugie bugie, kama ni mke ambaye Mungu amemleta, amemshusha na mabawa zake kutoka mbinguni, Mungu amemuumba vizuri, basi huyo mke atasema kwamba huyu mtu simtaki hapo kwa hii nyumba, kwa sababu kuna kitu ameona kwa huyu mtu mbaya.
Ndio. Ndio.
Naam.
We, mama. Abdalla amezungumza mambo mengi sana. Lakini kuna moja kidogo limenikwaza. Anasema ndiyo, kiuhalisia wanaume ndo tunawaoa, lakini tunapoingia pale ndani ya nyumba ni nyinyi ndo tunafaa kuwasikiliza, ama sheria ni zenu. Sijui swala hili unaliona vipi? Kwa sababu sheria zikiwa ni zenu, nahisi kwamba hapa ndo ugomvi utatokea.
Sana. Mimi hapo nimempinga Abdalla kabisa kabisa kabisa.
Na ukamtia pingu.
Alisema atanipeleka China, wacha China ikae. Wacha China ikae. Kwa sababu ngoja nikwambie Rashid, sisi wanawake nyinyi mna ego ile ya kusikilia mke wako wivu.
Naam. Kweli.
Hata hivyo yeye asema ati mjomba umemwalika aje ndani ya nyumba, amekaa masaa na ukainua simu ukanyanyuka ukaambia mume wako, ho fulani yuko hapa na usiwe na wasiwasi, uko vizuri. Hakuna hiyo. Manake tuna hisia, ile hisia tayari ukitamka vile mme wako tayari ashapiga mawili matatu. Au masaa wanafanya nini? Unaona? Hakuna.
Labda wanajadili impeachment.
Sasa ndio hiyo. Ndio hiyo. Si uongo vile umekuja. Tayari asema huyu mwenye kufurahiwa ana mawasiliano gani na mke wangu? Wanajua mbona wengine anawakataza?
Ndio.
Kwa hivyo ndio mimi nikaja pale mbele nikasema penzi halitaki mipaka.
Ndio, ndio.
Unaona? Halitaki, linataka uwazi, mkae nyote msiudhiane.
Ndio, ndio.
Wakati wewe mgeni anakuja kama wewe huko, kusema ukweli, ampate mke wako peke yake, hapo kwanza hakuna ustaarabu na hakuna madili yetu.
Ndio, ndio.
Manake wewe huwezi kaa na mke wa mtu ndani ya nyumba haya masaa mwambia na nini? Na tayari tunajua kutokana na mila zetu.
Ndio, ndio.
Tayari mwanaume akija kama anatembelewa ndani ya nyumba, ukiingia tu mke uwapisha. Uwapisha mke.
Kweli.
Akajipa shughuli.
Ndio.
Ndio nyinyi wenyewe muongee mambo yenu.
Mambo yenu. Naam.
Leo atakaaje mke hapo na mume mwingine ama si mume, kwa sababu amemtembelea mume wako. Kwanza hapo hakuna discipline, hakuna nidhamu ya nyumba. Kwa hivyo Abdalla vile alivyosema ati wanawake wapatiwe nafasi, hapo ni makosa. Sisi ni watu wa kujipenda na tuna wivu, tuna wivu, tuna wivu, tuna wivu kabisa. Hata uje wakati ulinioa, kuwe kazini yako alichelewa, hakutokeza, hujanifanyia introduction kwa kazini yako.
Ndio. Ndio.
Ati sasa tushakaa na wewe unamleta kazini yako kwa nyumba.
Ati oh, unajua siku ile tukioana, huu ni wetu, ni mtoto wa mjomba, sijui hakupata nafasi ya kuja.
Ndio.
Hapo ni ndoa yako wavunja. Maanake hisia saa hiyo hiyo ya mwanamke, vile si tulivyo tuna wivu. Na tena ukipata palipo na penzi, unapendwa, unadekezwa, unalelewa, tayari utakubali. Na hapo ndio sasa kutakuwa patashika ya kuvunja ndoa. Tuwe na ustaarabu. Kama anayekuja kukutembelea ni wenyu, kama vile Abdalla anasema, ama rafiki yako, kuwe na mkataba, kaeni kwenye mduara mzungumze. Mama watoto, Jumapili hii tutaenda kanisani Jumapili ijayo, kwa sababu nina mgeni na huyu mgeni nataka tuje tufahamishane.
Ndio.
Na nyinyi katika mbele, kabla mjafikia huko, wakati mlivyoana mlikaa chini mkatengeza sheria yenu, kwa sababu ukioa ukose kutengeza sheria yako na mke wako, utapangwa na majirani, utapangwa na familia, utapangwa mpaka na wazazi wako.
Ndio.
Kwa hivyo nyinyi mkikaa chini kwenye mduara, mtakuwa mumeweka vikwazo vyenyu.
Naam.
Usisikize kwetu mawifi, dada zangu ni watu wa midomo, ni watu wa kupenda maneno maneno, ni watu wachokozi. Kila siku sisi tulikuwa tuishi ugomvi na majirani sababu ya wao. Kwa hivyo umeingia katika hii familia, jua vile utapelekana nao pale umetengeza, hakuna hamri kwa wale, utajua tayari wale wakija na namna utakavyowabeba, kwa sababu tayari wameshindikana. Naye mke ajifungue, tusiaeke kifuani. Mara nyingi Abdalla asema wanaume mkioa mko wazi kwanza mkioa ndio mambo yenyu mengi mwaficha, mengi sana mnayaficha. Huyo utamleta ndani ya nyumba ukisema ni dadako, ni awara wako.
Toba.
Ehe, lakini kwa sababu katika hii ndoa tukuweka mikakati, sheria za penzi, sheria za hisia, sheria za nidhamu yetu na maadili yetu yale tunakaa na pia vile jadi letu linavyotupeleka la Kiafrika hatukuyaongelea. Kwa hivyo tulete ati sheria kwamba wewe rafiki yako akija, hizi za kileo, rafiki yako akija ni sawa tu namwachia mke wako.
Si mambo yamebadilika mama.
Mambo yamebadilika, sijakataa.
Hatuko 19 Sagalavotsi bana.
Ni kweli, na hizo zilisaidia, na ndizo zilikuwa wakati ule kuna penzi, na wakati ule kulikuwa na hisia, na wakati kule kulikuwa na haja ya kuishi. Tena kulikuwa kuna sheria. Sheria ni wewe unamheshimu mume wako, hata akienda safari siku mbili atakupigia kighafla, mimi naenda safari, utastamili na umgoje, na akija yeye atakueleza kwa upana, kwa uzuri, ambapo wewe hutafikiria kule alikwenda shughuli nyingine. Utajua kule alikwenda kutafuta maisha yenu. Sasa hii tukienda vile unasema maisha ya kileo, ndio unaona ndoa zinakuwa za wiki moja.
Naam. Ndoa za wiki moja mama.
Na mwezi hata siku moja.
Hata masaa.
Mkitoka honeymoon ndoa hamna, kwa sababu tulikosa kutibu penzi, tulikosa penzi kulipatia sheria yake, tulikosa kudhibitisha nini hisia.
Kwisha. Yake naam.
Hisia, je, mume wangu mimi akiniona leo na ukinyoa atasema nini?
Ndio.
Leo hii mume wangu nikimuona yuko na Gladys, tutasema nini?
Ndio.
Unaona, ile ni kuganga penzi. Ndoa haina neno. Ndoa saa yote mkikorofishana, uona utoka haraka kwenye kinywa cha mdomo cha kusema niwache haraka sana. Na pale pale mnaweza wachana, lakini mkiachana baada ya hapo siku moja mbili, mnaanza kukumbuka zile hisia. Mbona sikuchukua muda, mbona sikumkalisha mwenzangu kwenye mduara tuongelee hili jambo. Unaona, mnajutia kwa sababu mumemwaga maji na hayazoleki, walivyosema Waswahili.
Naam.
Kwa hivyo kitu kizuri ni tugange sheria ya kudhibiti penzi, ya kudhibiti hisia, ya heshima ya utamaduni yetu tusiwache. Leo hii wewe unasema ya kwamba wengi wameathirika ukiwa na mpenzi wako kwa sababu hamukukaa chini mkaeka sheria za hisia na penzi. Leo hii unaondoka unamletea mke wako mwalimu wa tuition ndani ya nyumba. Visa ilitokea hiyo. Kabla hii mjadala nilienda kuamua kesi moja kama hiyo.
Ndio.
Huu mwalimu umemleta wewe, mume tena ndio ulimleta amsaidie mke wako, Ajue kwa sababu mwataka kufungua biashara, amfunze funze hii biashara.
Ndio. Ndio.
Wakati akimfunza hii biashara, wewe uko ofisi, kutapita mangapi pale?
Mhm. Mhm.
Saa ingine mavazi hayo unasema ya kileo ni yale miniskirt, ashapitisha mkono, ashamshika.
Zamani.
Kuna hisia, unaona zile hisia zinamfanya anaanza kutoa zile kwako polepole, kuziweka kwa mtu ambaye hatafikishana naye pale.
Mhm. Ndio.
Na wakati ule hisia zikiingia, hujutii, unaona kila kitu ni sawa, kila kitu ni sawa. Baadaye ndio hisia unazikaa, unaanza kukumbuka, oh, nilitengana na mume wangu, alikuwa akinipenda, heri tungekaa chini tuongee, inakuwa too late.
Bila shaka. Naam, mtazamaji, endapo ndo kwa sasa umefungua runinga yako ya KBC Channel 1, kipindi hewani ni Kudzacha na tuko kwenye mduara wa Bi Maliwaza ambapo tunaganga tukigangua. Mtazamaji, je, unahisi kwamba ili ndoa thabiti iweze kusimama tisti kama kigongo cha mgoda, mtazamaji, lazima kwamba kuwe na nafasi ya mume na mke wawe na uhuru wao wa kufanya mambo ambayo hakutakuwa na mtagusano, hakutakuwa na mwingiliano? Ndio swala ambalo tunalijadili hewani, na unasikia kauli kinzani hapa kutoka kwa wenzangu hapa ndani ya studio. Abdalla, ulimwengu umebadilika, mambo yamebadilika katika utandawazi wa kileo kwamba mpaka mwanamke ana nafasi ya kuweza kufanya kazi sawa na mwanamume.
Naam, ndio haswa. Naam,
Kuna majukumu mengine ambapo pia mwanamke siku hizi anaweza kuyafanya sawa na mwanamume.
naam.
Je, unahisi katika mabadiliko haya, Abdullah, kuna ubaya gani labda kila mmoja akawa na ile nafasi ya kufanya haya mabadiliko bila kuintafia na penzi lenu?
Chochote ambacho kinagusa penzi inagusa ndoa, kwa sababu ikiwa kazi itagusa penzi yenyu, heri kae, kwa sababu ndoa ndio maisha yenyu ya baadaye. Ile kitu iko, naweza nikakwambia kwamba wakati wewe unamchumbia msichana, zamani tulikuwa tunaletewa unapata kuna mtu anakutafutia msichana ambaye mshenga atakuletea msichana, atasema kwamba huyu anafaa kuolewa hapa, lakini siku hizi mshenga ni mtandawazi.
Naam.
Unakuja kwa Facebook umepata mtoto wa kike ama umekutana ama umeenda, siku hizi watu wanasafiri safiri, watu wengi wametoka mashambani umekuja huku nini na nini, masuala kama hayo imegeuka ikawa mshenga.
Mhm. Mhm.
Jambo la msingi ambacho mimi naweza nikasema katika ndoa sio sisi tulitengeneza ndoa.
Mhm.
Ndoa ilitengenezwa na Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Sasa ikiwa watu watafunzwa kutoka utotoni ya kwamba utafika mahali utaolewa ama utaoa, hiyo ni jambo la kwanza, umemweka kwa akili.
Mhm.
Cha pili, mwekezee mtoto ya kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu, funzo, mpeleke shule ya kidini, mtoto apate kuelewa, ajue ya kwamba kama mtoto wa kiume ni nini ambacho anafaa kutafuta kwa mtoto wa kike, kama mtoto wa kike ni nini haswa anafaa kutafuta kwa mtoto wa kiume.
Naam. Mhm.
Jambo la kwanza hilo. Kisha akuja uangalia kwamba mwanaume akuje ajue ya kwamba mimi nitakumuoa huyu. Je, kuna tofauti kubwa kati ya kujua mtu na kumfahamu mtu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati ambapo ushamfahamu, unamuoa alafu umemjua alafu unamfahamu.
Naam. Yaani kumfahamu, umjue zaidi.
Sasa zaidi na ndani, yani wewe sasa umemchimba ndani kabisa, ukajua kwamba huyu mke wangu huyu sio kibriti ngoma.
Ndio.
Unaona mjomba, kama siku hizi tuseme kweli, mambo jinsi ulivyosema ni ukweli, mambo yamebadilika.
Mhm.
Mjomba, kuna vitu vingi hauwezi ukafanya.
Kweli.
Kwa mfano mimi nikiwa na mgeni hawezi kutu ashtuke naenda kumtembelea Abdalla, amejua mimi sipo, anaenda kufanya nini kwangu?
Kweli.
Na mimi ule ambaye naweza nikamruhusu, najua ako kwangu ni mtu ambaye namjua. Na jambo la kwanza najua mke wangu. Lazima ujue mke wako. Kama mke wako ni mtu wa kuchepuka chepuka, hata ukisikia kwamba babako mzazi yuko nyumbani wewe haupo, mjomba utaomba ruksa uende nyumbani.
Basi baba yako pia.
Baba anabadilisha serikali. Mjomba si mjomba. Hujasikia hiyo msemo, mjomba si mjomba. Unaona?
Ndio.
Ukimfahamu mke wako vizuri, hata utampatia ruksa aenda kesha, ataenda kesha.
Mhm. Ndio, ndio.
Utamzindikisha, mwache ama aende peke yake.
Uko sawa, unamfahamu. Lakini ikiwa ya kwamba unafahamu mke wako ni mtu ambaye kibriti ngoma, baba, hauwezi wakubali hata mambo na kesho. Ndio sasa hapo ndio huwa inaleta shida kubwa sana ya kwamba sasa ndio unasikia mipaka zinaanza kuingilia, na hapo vurugu inaanza. Wewe mbona unanichunguza? Watu wanachunguzwa hadi kwa simu. Unapata kwamba mwanaume ametap, ukipiga simu inaingia kwa mwanaume. Sasa hiyo ndio kusema ni ndoa? Sio ndoa. Hawa utakuja kupata kwamba hawakufunzwa nini maana ya ndoa, kwa sababu kuna vikwazo vingine ukiweka kwa ndoa si ndoa. Huyu mtu umeweka kwa jela, vipi ataishi na wewe? Inafaa akae mahali ambapo anajua kwamba niko uhuru, mume wangu najivunia kuwa na mume wangu. Mume wangu jamani, mimi nimeenda mahali fulani, niko mahali fulani, nitarudi saa fulani. Bebi, usichelewe. Ukichelewa basi kama una tatizo nikuja nikuchukue, kama mbarikiwa na gari ama chukua Uber nitalipa. Sasa hiyo ndio ndoa, manake huyu anaishi maisha ya wazi, anajua kwamba mume wangu ni mume ambaye ananijali na ananipenda, na mume vile vile atakuja kujua kwamba mke wangu ni mke anayenipenda. Kwa nini unapenda mtu? Unapenda mtu ukikumbuka tu ya kwamba ule mke wangu ako nyumbani, nafaa nimpelekee kitu fulani. Ule mke wangu ako nyumbani. Wewe unasema vizuri sana kwamba amekuja kutembelea mtoto wa kike, umempeleka kwa njia kwa nyumba, mahali ambapo mke wako anaishi. Hapo utakusema kwamba ulifunzwa hapo, utakasema kwamba wewe ulifunzwa masuala hata ya dini vizuri, haujafunzwa. Ndio maana yake unakuja kupata kwamba wengi wanakosea kwa sababu ya kukosa elimu. Maana yake kama angefunzwa vizuri sana, mwanamume kamili hawezi akachukua hawara apeleke katika nyumba ambapo mahali mke yupo.
Kweli.
Hawezi kama amefunzwa vizuri, anajua kwamba mimi namheshimu mke wangu na hii nyumba ni yangu na mke wangu anayetoa uamuzi ni mke wangu kuniuliza mimi, tusaidiane. Unaona, ni vizuri sana mwanamke atakuja. Kwa nini unapata wanawake wengine wanaolewa, baada ya kuolewa na kuja kunenepa? Kwa sababu roho yake imeridhia pale, hakuna kelele kupigiwa kama kule nyumbani. Hapa anafanya maamuzi yeye mwenyewe anavyotaka, anajua kwamba mume wangu ananielewa, ananipenda, ananijali. Akitembea anasema kwamba Mungu asante, umenipatia mume mzuri. Sasa yeye ni vingumu sana ukiweka mke katika hiyo hali, ni vingumu sana naye mke naye akufanyie dharau. Manake hakuna mwanamke ambaye hapendi ndoa. Hakuna mwanamke ambaye hapendi kuitwa ya kwamba mimi ni mke wa fulani. Waona? Sasa cha msingi ambacho ipo, watu wafunzwe kuhusu ndoa ni nini, watu wafunzwe kuhusu dini ya kwamba ndoa ni ya Mwenyezi Mungu. Ushirikiano huu ni ushirika ya watu wawili ambao itakuja kuleta wengine na watu itavuta wengine, lakini Mungu amewacha majukumu kwa watu wawili, na wakimuita Mwenyezi Mungu atawasaidia kuamua. Ndoa si rahisi na si ngumu, ndoa iko hapo, lakini kama mtabeba ndoa kwa akili zenyu wenyewe mnaweza, basi itakuwa ngumu sana. Ndio maanake unapata kwamba wanaachana, wanaenda pale, kila mtu anaenda zake na unapenda talaka. Hata wengine wasubiri talaka, nasema talaka inipate mbele mbele, mimi naenda.
Mtazamaji, mjomba amekasirika mpaka simu ikadondoka ndani ya studio. Nirudi kwako Bi Maliwaza, naarifiwa kwamba tuna dakika 5 tuende mapumziko.
Ni imeniletea hiyo.
Je, labda tukisema kwamba tunataka uhuru katika ndoa ni mojawapo ya sababu hakuna uaminifu katika ndoa? Kwa sababu leo hii Bi Maliwaza utakubaliana na mimi kwamba wako wanawake ambao hawataki simu zao ziguswe na wako wanaume ambao hawataki simu zao ziguswe. Wako wanawake ambao wakitoka hawataki waume zao wajue, wako waume ambao wakitoka hawataki wake zao wajue.
Ni ndoa za kisasa, kwa sababu lazima ujue wewe kwanza kuolewa. Ukishaolewa, ndio Abdalla hapo amekuja vizuri, ukiolewa ni kitu kingine, lakini ukiolewa ndio Mungu alisema, lakini alitupa nini?
Akili.
Akili. Hii akili ungoji sasa yeye aje akuongoze, ni wewe vile utaongoza ndoa yako, kwa sababu tayari umefunzwa.
Naam.
Kuna wengi wale wamefunzwa kwanza, ndio hao wametoka nje za ndoa na wamefunzwa na wana hiyo makini, kwa sababu ya amjakaa. Wewe umezaliwa umetoka kule kwenu, sijui madili yenu, sijui vile nyinyi mnavyoishi. Nimekujua tu wakati tumependana kwa muda tukaoana. Kwa hivyo kama sikujui vizuri, tumekaa chini kwenye mduara tukajuzana, mimi kwetu kuko hivi, mimi tabia yangu ni hivi. Wakati mimi unajifungua uwazi kabisa, unasema mimi hakuna kitu kile na kiogopa duniani ama kuniudhi. Nimekaa huo muda wote nikitafuta mke bora zaidi ya bora. Wako wengi, lakini kuchagua wewe.
Ndio.
Sitaki marafiki wasiokuwa na mipangilio, sitaki uende manyumbani ovyo ovyo.
Naam. Naam.
Hata kwetu ukienda, nataka niwe najua no, sababu unakwenda ni nini. Tumekwenda pamoja, Ukiongea kuna hivi na hivi, jipeleke vile inavyotakana kindoa. Hiyo sasa mmepewa ndoa na Mungu, nyinyi wenyewe mnaipamba kutokana na akili zile mlipewa. Naye mke akwambie, na mimi kuvumilia hizo siku zote nikingoja nikitamani niolewe, nilikuwa nataka mume mwenye uwazi, mume ambaye hatakuwa na fundo kwenye roho. Nimekosa haniambii, nimefanya vyema haniambii, nikikosa hanikosoi. Unajua mwanamke ni mtu wa wivu sana. Kama hujampeleka dakika kumkosoa kosoa na kumweleza makosa yake kulingana na tabia na desturi, sio kumfokea, sio kumpiga.
Ndiyo.
Mnakaa chini, mwambie mke wangu leo umeteleza, umekwenda mbali.
Naam.
Na mimi nakwambia afadhali nikwambie mapema ni vizuri, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unaniudhi, na tayari mimi hasira yangu ni ile, yani unampamba kwa hasira zako na vile wewe ulilelewa. Na wewe upendi vita, kwa sababu unajua ukiinua mkono wako, huu ni mtoto wa kike, tena umpasha mapema, nitakuumiza. Na sipendi mimi kuishi na mke kila leo akienda katika kioo akijiangalia, anaona alama, anasema hii niliwekwa na mume wangu.
Ndiyo.
Hiyo pia inakunyang'anya penzi kwake. Kwa hivyo tukae sisi wenyewe wawili tupange ili penzi litakwenda wapi, na penzi letu tusihusishe marafiki, tusihusishe familia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema utawacha kwenyu uende ujenge kwako.
Ndiyo.
Maanake ni nini? Kule ndio wale tutawasaidia ni wazazi, wale tutawasaidia ni ndugu zetu, lakini tumeshotoka kwao. Mambo yetu ya ndoa, mambo yetu ya kulea, mambo yetu haiwahusu. Haiwahusu. Manake kila leo wewe ukienda kwenyu ukisema mamako anakupenda hata uwe mbaya vipi, umenikosea, hata nikumbuka mimi ni mke wako, atakukumbuka wewe mtoto wake. Atakwambia ule mke wako hana thamani, hakupendi. Kwa nini anakuhangaisha? Kwa nini anakusumbua? Mpe talaka, wako wengi utao. Unaona, ambapo nyinyi wawili mungekaa umweke mama alikulea, yale alikufunza, yale ulifunzwa na mjomba na shangazi na mawifi na masomo yako kichwani kwako tayari. Ya tengeza nayo penzi lako, tengeza nao ndoa yako. Mwanamke usipomkera kila leo ndio ajue wampenda, na mwenyewe usema mume wangu ananipenda, akinikosa tu leo hata kula. Unaona, kwa sababu ya nini? Ya vile wewe umempeleka na vile unataka ajue. Kwa hivyo humnyimi stare zake, lakini unataka ziende na madili na kwenda kama akiwa mke. Umempatia nafasi ya uhuru.
Si yake. Naam.
Unaona? Sasa huu uhuru tukisema ati tupeane uhuru ndani ya nyumba, we uende kivyako, mimi niende kivyako, pataboromoka.
We, mama anasema tukiachana uhuru jinyumba litaboromoka. Kwa hiyo ni sheria zifuatwe, mimi niwe mume, wewe uwe mke. Mtazamaji unasema vipi? Saa 2 na dakika 30, sawa na kusema saa 2:30 tutakuwa tunachukua pumziko fupi. Tutakaporudi tutasonga mbele. Mtazamaji, endapo ndo kwa sasa unaungana nasi, ni mduara wa Bi Maliwaza na tunauliza, je, iwapo ndoa inastahiki kuwa thabiti na kudumu, lazima mimi kama mume niwe na uhuru wangu na mke wangu awe na uhuru wake, ama tufate sheria kwamba hakuna kutoka mpaka Abdalla aseme, hakuna kutoka mpaka mama aseme? Tutakaporudi tutakuwa tunasonga mbele. Mtazamaji, acha tupate kikombe cha kahawa na maji ya sharubeti. Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni 35 dakika baada ya saa 2 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Ni siku nyingine tena ya Ijumaa tunapoendelea kudadavua maswala muhimu katika swala zima hili la kijamii. Umesikia wenzangu hapo wakisema siku hizi ndoa zinaporomoka chini ya mwezi, chini ya sekunde, chini ya wiki, na ni kutokana na maswala kama haya ambayo tunayajadili mtazamaji. Kwa hiyo kama nyinyi ni wanandoa na vile vile pia kama ni wazazi, nadhani kwamba ni muhimu kuzingatia yale tunayoyajadili. Ukiona kuna nukta ambayo ni nzuri, ichukue, kaa na watoto wako waeleze, kwa sababu siku hizi ndoa zimegeuka na zimekuwa ndoano, na ajabu hazivui samaki, Zinavua talaka. Tukaribu tena ndani ya studio. Katikati niko naye Bi Maliwaza na pembezoni kushoto niko naye mjomba Abdallah Mambo. Labda turudi kwako mjomba Abdallah Mambo.
Naam.
Ili kuweza kuleta uthabiti katika swala zima hili la ndoa, kwa sababu mjomba, utakubaliana na mimi kwamba wakati mwingine mke ukimwambia mimi ndio mume ndani ya nyumba, anahisi kwamba unamnyanyasa, na wakati mwingine pia mke ukimwambia mimi pia ni mke nina haki zangu, wafaa unisikize nikikwambia hivi, anahisi kidogo kama unamnyanyasa. Sijui ili tulete ule uwiano, Abdallah, tunafaa kufanya nini?
Wajua Mwenyezi Mungu alijua ya kwamba ameumba viumbe viwili, mke na mme, na akaweka zile vitu mke anapenda kwa mwanamume na akaweka zile vitu mume anapenda kwa mke. Kwa hiyo mimi ni ajabu kama hujawahi sikia, leo utasikia. Mtoto wa kike hii kunguruma kwa mwanaume na kukodoa macho kuwa kama simba kwake ni raha.
Ala.
Starehe kabisa.
Kwa hiyo usidhani ya kwamba wakati ambapo unapinga kitu ama unamrekebisha ama kumkosoa wakati umekodoa macho ya kwamba hiyo unamtetesha.
Aha. Aha.
Anapenda hivyo mwanamke.
Anapenda hivyo. Anajua sasa hapo anajua kwamba mwanamke anaweza kukuchokoza tu, ile kukuchokoza asikie kwamba wewe uko waje. Na kama wewe ni mwanaume bwege, kila mara akifanya makosa anasema haya basi mke wangu atakudharau. Hata hiyo inaweza fanya aende. Anasema kwamba mimi kwani naishi na nani? Mimi nataka kuishi na mume. Mume ni simba, wanajua ni kitu Mungu aliwawekea awayo, wako nayo, wanaitisha wewe wenyewe. Hata zamani kuna wanawake walikuwa wanataka kupigwa tu, anaenda nipige mimi. Na hiyo ndio raha yake. Hata kuna kabila fulani hapa Afrika wanakuja, kuna wakati wa kusherekea, wanaume wamechukua wamebeba vijiti, wanapigwa kwa mgongo hivi hadi inatoka damu.
Kwani ngoma?
Ndio raha yao hiyo. Unaona? Sasa kama mme kwa nyumba, Mungu aliweka wewe ni kichwa, ambapo wewe pia vile vile usiposimama kama kichwa, Mungu huwa anatoa, anaweza akakutoa na weke mume mwingine ambaye anafaa na huyu binti. Ikiwa huyu binti atamuomba Mungu, ampigie Mungu magoti, aseme Mungu, mimi nimejitolea kwako, nipe. Alafu wewe ukakuja kwa bahati mbaya tu, umekuja kana kwamba ulikuwa unapita uka pap, mimi nimefika, mimi ni Mungu amenileta. Haya, hiyo nafasi umechukua. Haya, chukua nafasi sasa ya mume. Mungu atazidi kukusinda. Hapo usimame kama mume. Lakini ukiregea regea, Mungu toa mtu, ana replace, anaweka mwanaume ambaye anafaa na huyo mke. Sema kwamba mtoto wangu hawezi umia. Na utaenda. Sasa kuna talaka zingine ukisikia, ukikaa chini uangalie, ni Mungu anasababisha. Hata zingine ni watu, zingine ni Mungu, kwa sababu Mungu anaona kwamba wewe hufai kuwa mwanaume, wewe toka, anaweka mwingine. Wewe unafaa ukae na yule, si huyu. Mungu anafanya karata zake jinsi anavyotaka. Ndio maana kunasikia Mungu anasema ninakubariki wakati ninataka na wakati unaofaa, sio wakati wewe unataka.
Ndio.
Ndio maana kunasikia katika maombi tunasema kwamba matendo yako yatimie, yani inavyotaka Mungu, jamani, itendeke hivyo hivyo. Sasa mwanaume anafaa kwa nyumba ajue, akae akijua mimi ni kichwa.
Ndio.
Wakati nyingine ikitendeka, unatoa masharti. Sasa kwa unatoa masharti kama askari ama kama bawabu nini, la, unaambia mke wako weka hapa hii na hii na hii, naomba isitendeke tena, hivi iwe hivi, sawa? Atanyenyekea, atasikia sawa, mume wangu unasikia. Ndio maana unasikia hata nje hakuna mtu tajiri kuliko wewe. Mwanamke anajua mume wangu tajiri sana, mume wangu ana nguvu sana, mume wangu apigwi. Wewe unacheza, nitaambia baba yako, anamshtaki mtoto, nitaambia baba yako. Anajua kwamba wewe ndio kusema, wewe ndio mfalme. Sasa wewe chukua nafasi, maana Mungu ashaweka kwa akili yao ya kwamba sisi ni wafalme. Sasa mbona wewe tena useme kwamba wewe si mfalme? Itakuwa ni makosa sana. Hata kama wewe hauna chochote, wewe sema unacho. Mungu ataleta, utakutana nacho mbele, utakutana nayo mbele mbele.
Lakini ndio mimi ni mfalme, lakini labda ufalme wangu ule naweza pitiliza kiasi nikahisi kwamba mimi ni dume, na ninapopitiliza kiasi pia si sawa, kwa sababu yule pia
Ndio.
Na ule ni binadamu.
kama mlivyosema binadamu, na kule kwao hakuna kitu alichokosa.
Sasa hiyo ni manyanyaso. Sasa unajua ndoa, utawali mwanamke unampenda, hata kama unamrekebisha kwa mapenzi, kwa mahaba, hata kama unamfunja lolote,
Lakini mwanamume ameumbwa awe mtawala.
usilete ubabavu katika ndoa. Utakaa na nani? Huyu si kuku ama jibu fuge. Huyu ni binadamu, anakuhitaji kwa masuala ya mapenzi na vile vile anakuhitaji
Ndio.
Kutunzwa.
kwa kutunzwa na kumkinga, kumchunga, kumlinda, kuchunga boma.
Lakini na kunguruma pia.
Kunguruma.
Lakini usingurume zaidi umtishie utie.
Pewa ile unakula leo. Pewa Abdalla. Tubembelezwe. Ndio nasema kusiwe na sheria.
Ndio.
Amekuja vizuri. Sheria tuijenga sisi wenyewe mpaka nikujue.
Ndio.
Nikijua wewe ukija utakema. Kwa hivyo nitajirekebisha kabla hujakema, kwa sababu ya ile mkakato tuliokaa pamoja.
Ndio. Naam.
Aendelea.
Ni sio uongo, amesema ukweli. Ndio maana kuna wakati mwingine mke akitaka kuomba kitu, hasa tu kama nawashwa, mara ajikune kichwa, ameweka mguu, amekaa kombo, mara asimame hivi. Hayo yote ni mahaba babangu.
Au sio?
Alafu angalia macho, anarembua rembua. Unaona? Lakini sasa wewe unataka kuja wewe unataka kufanya kama yeye, atashangaa. Mimi kwani na mke mwenzangu? Unasimama dede.
Ndio.
Wewe saizi hata kama una tai kama hiyo yako, wewe jifanye una tai. Wewe unasema vipi?
Iwe ana imagine. Yes.
Ndio.
Hata kama una misuli, wewe sema unazinyosha. Wewe sema vipi wewe? Sema haraka takutoka.
Na mnakuwa mume kabisa.
Nasema kumbe na dume.
Mama kubaliana na
Yes, wajua mwanamke ukijua mbinu za mwanamke kuishi na mwanamke ni rahisi sana.
Naam. Ndio.
Tena wepesi, hata ataona wale matajiri wala hatajisikia yeye ni maskini, hata akikosa anajiweka level ya ule tajiri, kwa sababu akitaka kitu tayari mume wake ashamjua, ehe, naona unataka kuniambia kitu niambie.
Naam. Naam.
Yaani hiyo umempa uhuru sasa wewe mwenyewe, kabla yeye mwenyewe hajatamka.
Uhuru, ndio.
Vile Abdalla anakuambia mara anajikuna kichwa, mara ana pesa pesa, tayari wewe kama tulikaa tukaambiana hilo, hiyo hisia inakujia. Bibi watakaje? Niambie juu na kitu, na anakuambia kabisa. Kuna saa unakasirika ndani ya nyumba, umwambie mume wako umechukia tu, mpaka mnakaa, anakuletea chakula vizuri, mnaandaa, mnakula, lakini ule ucheshi hakuna, na amekuzoesha ucheshi.
Naam. Naam.
Una lazima utamuuliza iko jambo linakusumbua, na kweli lipo.
Ndio.
Sasa yeye unangoja upewe ule uhuru wa kutoa lile jambo, sio una uhuru wewe kila kitu kifanywa. Mume wako ataja ameingia hajapita kizingiti, oh sijui nini ulikuwa hapo ndio tunabomoa. Ndio hiyo nasema tumepeana uhuru.
Ndio.
Sasa wewe umempa uhuru aropoko saa yoyote ile anataka, wakati uliofaa na wakati usiofaa, ajue yeye mwenyewe.
Ndio.
Unaona, ukija tu ingie, mimi ni nyamaze, umenikwaza tayari, ndakupokea, ndakuwekea chakula tule vizuri na niende tulale, tuamke siku ya pili.
Kweli?
Kwa hivyo wewe ni mwanaume ushanijua na unajua pia vile wewe una hisia, pia mimi nina hiyo hisia. Mama, watoto, leo nimekuja mapema kutoka kazini, manake naona si kawaida yako.
Naam.
We mgonjwa? Atakurukia tena vizuri, wajua saa unagusa pale palipo. Mi si mgonjwa. Hapana, basi kuna jambo linakusumbua nyumbani. Nyumbani tuko sawa. Nini kinakudhi watoto? Kuna mambo yoyote walimu skulini? Hamna. Kwa hivyo niambie. Manake huna mwingine wa kumwambia. Mimi ni mume wako, unamregeza sasa ndio atoe lile jambo. Mimi ndio mume wako na mimi ndio unapenda, ama una mwingine unapenda hapo basi mimi sina mwingine napenda, ni wewe tu. Lakini wewe saa yote kuniudhi, saa yote mara unakuja kuchelewa, saa yote nilisikia ulipiga picha na Wanjiru, na saa yote nilisikia ulimpeleka Doti kumlia. Unaona, wanawake wataka ile kutekenywa kwa wakati ule, sio sheria ati zile wewe mume usitoke hapa bila Mmezikaa tayari mkapanga, kila mtu anajua akifanya jambo kosa liko wapi na nitakuchukulia vipi.
Wapi? Naam.
Unamwambia kabisa. Sasa ukisema ambia mke wangu jambo dogo, maneno madogo madogo, kwa nini tuyafanye yawe makubwa? Si ungenikalisha chini uniambie nakuheshimu na nakupenda. Kwa hivyo mnajenga penzi, mnajenga pia hisia na mnaeka ndoa iwe dhabiti. Kwa hivyo pale akisema vile mnalimaliza haraka na linakwisha upesi.
Ni vile kama Abdalla amesema usiwe na ule ubabe, kuwa kama mjinga yani.
Kuna saa tunakuwa sote chini, mke unakuwa chini, mume yuko chini, mnarekebisha ile tabia ya pale.
Ndio. Ndio.
Na we pia mke akienda harusini, saa ingine mke, siku nyingi unaona kweli mke wako anakaa maharusi, watu waenda, yeye aendi, anakuomba kwa unyenyekevu, utamwambia nenda tu, lakini usipitishe, unakesha kule.
Kevu, naam. Kwa hiyo mama, hii leo nataka kwenda kuangalia Manchester City na Arsenal.
Ehe.
Mke wangu ninaangalia Manchester.
Yes. Yes, yes, yes.
Ah, na ni hobi yangu.
Kwa sababu ya, unataka kupamba penzi.
Aha. Mhm.
Yaani mimi ukiniaga kwa njia ile inayofaa, ukitoka hata sina habari, hata ukiwa na kipusa huko sina habari, hata hiyo hisia haiji, kwa sababu ulinyenyekea.
Mm. Aye. Mhm.
Na ulivyonyenyekea ni
Yaani mama mpiga magoti haswa. Mama ndaangalia Gor Mahia na Shabana. Ah.
mbona mkituvalisha pete mwapiga magoti, si ndio?
Hiyo mpete.
Na hii ni ndoa, na ndoa kama si ndoa pete ingetoka wapi?
Ah, wapi? Ah.
Lazima munyenyekee, lazima mutubebe, mutulee, muturegeze, mutuambie kwa makini.
Mhm. Mhm.
Sio tu ukija unatoka kule umetoka wakuta vitu kofi pa kunkuaje tena, hata hujamwambia mtu kwa nini unampiga, kwa sababu kukiwa na kukiwa na sasa na hiyo ni kwa sababu tulikaa chini kwa mduara, kukawa hakuna vita, sisi ni kusemezana, mimi na wewe, hakuna sheria za zile usije usichelewe.
Ndio. Mke apigwi. Mhm. Naam. Mm. Ndio.
Niombe ruhusa nikubali, na nikikataa pia wewe utaridhia, una sababu yako. Mimi nimekataa uende hiyo harusi kwa sababu ya nini? Hiyo harusi ya mko wanawake peke yenu, kuna wanaume, si huwa vile?
Mhm.
Kwa vile kuna wanaume sitaki uende mke wangu, kwa sababu pia we ni binadamu, wenzako watatoka kucheza chakacha, utashikwa na hisia ucheze na hao wanaume wanaangalia viuno vinavyonunguliwa pale, watafanyaje?
Ndio. Mhm. Tanuka. Nunguliwa. Mhm. Mhm.
Ndipo hapo unaona anaanza tongozwa tongozwa. Na hilo ukimwambia mke ule anajua mapenzi ni nini, atajua mume wangu anipenda, hataki niende, kuna wanaume.
Mhm. Mhm.
Ije harusi ingine, leo mimi nitakwenda harusi, lakini hiyo tuko holi peke yetu, hamna mwanaume.
Mhm. Mhm.
Utaridhia, nenda, lakini time.
Mhm.
Na wakati ukimpa time, sio ati unamfanya mtumwa ama mjinga ama ajue ana mtu ambaye anamwangalia mwenendo, vile mke wake anakwenda. Saa ingine unakaa tu wewe umemwacha mke wako amekwenda harusini, unakaa ukiangalia saa zinakwenda enda saa 6 7, unatoka tu kimasomaso unakwenda.
Na kuna swala moja linajitokeza mama, katika hii migogoro, ukiona kwamba kila mmoja anadai uhuru wake, kumaanisha kwamba muda fulani hautampa mwenzako, na ule muda usipompa huyu mwenzako, huenda akahisi kivingine, kwa sababu hizi akili zetu zahisi kivingine, na akihisi kama vile shetani siku hizi ana nguvu sana.
Ehe. Ehe. Abdalla husema kila leo nataka ombewe akemee.
Ehe. Unaweza ukachukua hatua nyingine. Mimi nimesikia wanawake, kuna migogoro kama hiyo kwamba mke yeye anatoka tu aseme, mume anatoka aseme yuenda, badala yake yeye na yeye anahisi kwamba mume wake anatoka nje na yeye anatoka, alafu huyo kwambia navumilia tu. So wavumilia vipi na wao alipiza ukitoka?
Kwa sababu ya pale sheria ilikosa.
Ndio, ndio.
Si rahisi. Wacha nikwambie kitu kimoja Rashid, kuhusu mimi nilivyolelewa na mazingira yale nilikumbana nayo ya kufundishwa.
Naam. Mhm. Mm. Mhm.
Mwanamke akipenda, mwanamke awe na penzi lenye kutoka kwa roho na Mwenyezi Mungu akalikubali, ana hisia na wewe.
Mm. Naam. Mhm.
Hana hiyo ati ukitoka yeye ana hisia kwamba ulikwenda ukenda.
Mhm.
Labda mume awe mtukutu, na utukutu ni huo.
Naam.
Wewe bibi yako anapokosa, kama vile Abdalla amekuja na swali zuri, umchekecheke, umregezi, wewe akitoka akirudi humuulizi umetoka wapi?
Ndio. Wapi?
He, kwa nini ulitoka bila ruhusa yangu? Ona zile mishale.
Si ni mtu mzima mama, muuliza nini?
Hakuna cha katika penzi, hakuna mtu mzima, sote twarudi tukawa wadogo.
Mhm. Sote tuko nusu ha?
Ehe, kwa mapenzi hayana miaka, hayana umri, hayana wewe ni mzuri na wewe si mzuri.
Mhm. Mhm.
Penzi ni nia na tabia na hisia.
Naam.
Kwa hivyo ukiwa na tabia njema, penzi utaliweza, kwa sababu wewe ukinikanya unanikanya na ukinionesha, wajua naweza kuambia kila siku usifanye hicho kitendo, na kwambia usifanye kile kitendo, na uniambie kwa nini hutaki mimi nisikifanye.
Fanya naam.
Ehe, lazima na mimi nitaona wewe kumbe wanikataza mimi kwenda kwa rafiki yangu. Na wewe ukija unaambia oh, nimechelewa natoka kwa rafiki yangu. Kwa hivyo wewe una maana gani? Pale nitaleta hisia kwamba wewe unanidhulumu, na kule wewe unakwenda labda una mambo yako unayofanya yale utaki mimi nijue. Mara nyingi hata kama ushaona kuna mwanamke anaweza fumania mume wake, lakini vile mume wake atamrai, vile atamnyenyekea, ajute, amwambie hata najuta, mke wangu najuta, wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, wewe ni kila kitu, sijui kule ni shetani wale Abdalla usema maibilisi wale utuambia ndiye alifanya kena, mimi nakuomba Unaona hivyo, napiga goti, akwambia mimi sikupigii goti na kufananisha na Mungu, lakini nakupigia goti kulingana na ndoa ya dini vile inataka nikuenzi mke, nisamee.
Ndiyo.
Hiyo msamaha itapita haraka na huyu mke atasahau hata kama mume wake alimfumania. Kitu kimoja tu atazidisha wivu na kukwambia usirudi tena. Ukifanya jambo kama lile unanichoma, unachoma penzi letu. Ukifanya tena mimi nitaondoka. Waona naye anakuletea sheria yake. Ukifanya tena yeye atafanyaje?
Ataondoka.
Ataondoka. Na pale mumeganga yale maneno.
Kweli. Abdalla, unahisi kwamba katika ulimwengu wa kileo, ndoa za kileo za sisi Gen Z ama sisi millennials, kwamba tunataka kila mmoja apatiwe uhuru wake.
Naam.
Je, kule kuomba tupatiwe uhuru katika ndoa za kileo ni sababu tosha ya kusema kwamba kumekosekana uaminifu katika ndoa? Kwa sababu kama wewe unataka uhuru, kumaanisha kwamba kuna kitu unataka kukifanya huwezi kifanya mbele ya mke wako.
Unajua, kwa kusema kweli mjomba, utafiti umefanywa na utafiti ya kina, ikapatikana kwamba yenyewe kwa kusema kweli siku hizi ndoa katika kizazi hichi kipya hamna ndoa.
Mhm. Mhm.
Heri niseme ukweli mjomba, na ni jambo ambalo kwa kusema kweli inazunisha sana kabisa, kwa sababu ndoa ni taasisi ya Mwenyezi Mungu. Ukisikia jinsi wanavyozungumza vijana, nasema kwamba hamna haja ya kuolewa. Kila mtu anatuka mkono kwamba hamna haja ya kuolewa, wako wapi?
Kweli kweli. Ama wakuoa wako wapi?
Unaona mna wanaume wa kuoa, na wanaume huko wanalalamika kwamba wakuolewa wako wapi? Hawa ndio unasema hatuwezi. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna matatizo mahali fulani ambapo inahusisha jamii, ambapo inafaa jamii ikae chini iangalie kwa kina kirefu sana kwamba hili tatizo linatokea wapi, ni nini ambacho tumekosea ambapo inafaa tufanye. Utakuja kupata kwamba siku hizi cha msingi wanachopenda watu ni pesa. Pesa ndio wamepatia kipaumbele, na ukipenda kitu zaidi ya nyingine basi inachukua nafasi ya nyingine. Wajua pesa na mme ni vitu viwili tofauti. Ukipenda pesa basi unajua imechukua nafasi ya mme. Ukipenda pesa kama mwanaume unajua inachukua nafasi ya mke. Kwa hiyo unapata hata siku hizi wanaume wenyewe vijana wanauliza kwamba wako wapi jimama ambaye ana pesa nioe. Unaona? Na hawaoni kama ni jambo la kukera.
Kweli.
Wako wazi tu wanasema kwamba mimi nataka mtu ambaye ana pesa. Unapata mwanamume kijana anatongoza msichana, anamuuliza unafanya kazi gani? Unaona? Sasa yaani sasa kana kwamba nataka kumpatia kazi kwa kumuuliza unafanya kazi gani?
Yani ndio.
Ndio,
Anafaa kweli
Sasa hiyo inamaanisha kwamba shetani ananunua dunia polepole, ambapo anaipiga teke masuala ya ndoa na wajui ya kwamba kukosa kuwa na ndoa ya kwamba hiyo ni jambo moja kukosa kueleleza kwa jamii.
na imani
Katika jamii inayokuja, kizazi kinachokuja itapotea. Watu watakuwa sasa kama wazungu, ya kwamba unaweza kanunua mtu mnakaa naye, vile ambavyo sema mama ni ukweli, mwezi mmoja imeisha bwana, kandarasi imeisha, watu wataona kwa kandarasi. Na kuuliza, je, Mungu anafurahia aliko? Pili, sisi sote tumetoka mahali na tuko na kitovu chetu. Mababu zetu walikotoka mahali wako. Unajua mtu huwa hakufi, mtu huona. Je, anafurahia wakati ambapo wewe umekataa ndoa? Ndoa ni kitu ilianza kuanzia kitambo, ambapo ilikuwa watu wanasherekea, wanafurahia ya kwamba ujiulize kwa nini watu wanafurahia, wanakula kwa ndoa, ng'ombe zinachinjwa, nini, kuku, nini, damu inamwagika. Wewe unadhani kwamba ni jambo la kawaida? La, hii huwa ni dawa, ni si kufuza shetani.
uza shetani
Hiyo huwa ya kwamba munafurahisha Mwenyezi Mungu kwa ishara ya kwamba tumefurahia kwa hichi kitendo, maanake inaombewa na utapata kwamba kuna wazee wanawaombea ya kwamba nyinyi muwe na maisha mema na wabariki wengine, hata hiyo pesa kidogo umepata unatemea mate.
nini
Ndoa si hela. Ndoa ni maombi. Mungu akuze, atubariki, atusaidie tuishi. Sisi sote hatukuzaliwa na pesa, tulikuja uchi, tutarudi uchi. Furahia ile uko nacho kidogo. Ukipata mtu ambaye anataka umpatie zaidi, mwambie samahani, mimi yangu iko kwa njia inakuja, kama huwezi subiri nenda.
Abdalla, shikilia hapo hapo. Mama, labda nawe kwa sekunde, tunaarifiwa kwamba muda wetu umekwisha. Sekunde tu.
Hamna jumbe usome hizo sekunde.
Dakika zimepujuka.
Oh.
Mhm.
Mimi tu ningependa kusema nyinyi wasichana wa sasa mkiwa katika ndoa, jaribu kila siku mnakaa mnafanya kama debate vile skuli, kushauriana na mme wako, kutaka kujua mume wako yuko vipi na wewe uko hivi. Mnakaa kwenye mduara mnapanga. Manake ukisema hati kuwe na uhuru, Uhuru hautabebana na ndoa. Uhuru utaharibu penzi, uhuru utaharibu hisia. Kwa hivyo ni nyinyi wenyewe mkae chini mikakati, umwambie mimi mke wangu sipendi hivi na hivi, naye mume wako akwambie na mimi sipendi hivi na hivi. Na wanaume wawache kuwa waongo kwenye ndoa ama kwenye uhusiano wa mapenzi. Huo uongo unafanya wanawake wote na wanaume wote ndio wanakuambia hakuna wa kutuoa kwa sababu ya uongo. Kama kuna kitu unaweza kufanya, kiweke wazi, mimi naweza kufanya hii. Na kama hakuna, wewe ambia, toa wazi kabisa. Na kama unakosa, umekosewa na mwenzako, sisi ni binadamu, hatuko kamili.
Asante.
Kaa chini waambie, ndio ndoa idumu ama urafiki udumu.
Asante, asante Bi Maliwaza kwa kuweza kumalizia hapo. Mtazamaji, basi kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Kufikia hapa hatuna budi kukamilisha kipindi Kudzacha makala ya Ijumaa tarehe 27, lakini mengi ya kibani yapo mtazamaji, kwa sababu tukitoka hapa bila shaka tutakupeleka moja kwa moja hadi katika studio zetu za Sauti House ambapo Maku Ken 1GB na vile vile pia Gets Mgenge wako standby kukuletea kipindi cha aina yake Mashav Mashav, na leo nimeona watakuwa na mwanamke mwingine ana sarakasi sana akishikana na Magbaya. Basi utapata kuyajua ni mwanamke yupi huyu na anazungumzia kuhusu nini mtazamaji. Na zaidi ya yote niseme shukran sana kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki mtazamaji. Mimi ni mtangazaji tu, Abdalla na mama ni wachanganuzi tu, lakini kuna watu hapa ndani ya studio ambao wewe huwaoni, lakini wanafanya kazi kubwa sana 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 sana. Kuna wapiga picha wetu hapa, kuna mafundi wa mitambo ya sauti ya picha, kuna waelekezi. Mimi nawavulia kofia kwa sababu kama sio nyinyi hata ETV usingeona sura ya Mwamkondo, ya Abdalla Mambo wala ya Maliwaza. Asanteni sana ndugu zangu, hadi Ijumaa ijayo. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, kwa niaba ya Abdallah Mambo na Bi Maliwaza tunakutakia Ijumaa karimu. Kwaherini. Mama aseme fanye.